Simulizi Hatima Yangu sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Sani aliweza kuwapa likizo wafanyakazi wake wote ndani ya ofisi ile. Lakini alivyobaki walisaidiana kuzima kompyuta za ofisi ile mara baada ya wafanyakazi kuondoka na kusema ya kwamba kwa kuwa leo bosi wetu yupo katika mudi nzuri, basi atatusaidia kuzima kompyuta. Sani akiwa na Maira waliweza kuzima kompyuta zote na ikabaki moja, ndipo walipokutana kuizima kwa pamoja huku mikono yao ikiwa pamoja, na ndipo Sani alipoweza kumtazama Maira na kumwambia, wewe ni nani? Akitaja jina Sani na kumwambia, umeniita leo mchana jina hilo. Wewe ni nani? Je, Maira aliweza kujitambulisha mahala pale? Basi fanya kuwa nami katika sehemu ambayo tunaianza sasa ikiwa ni sehemu ya 8. Mimi nikiwa director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment, na kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuburudika na simulizi nyingi nzuri ikiwepo hii na nyingine nyingi pia. Hakikisha una like, una comment, una subscribe, lakini pia una share simulizi zetu kuendelea kuburudika na ndugu jamaa na marafiki. Leo tupo katika sehemu ya 8. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhan, na unaweza kupata kazi zake nzuri kupitia Facebook page yake iitwayo Love Kiss Series. Kuna riwaya nyingi ameziandika kupitia page hiyo na unaweza kuburudika kweli kweli kupitia huko. Basi leo hii tuko na Hatima Yangu, na hii ikiwa ni sehemu ya 8. Twende pamoja. Maira alimalizia kuzima kompyuta pasina kuongea chochote, aliinuka na kutaka kuondoka, ila Sani alimshika tena na kumsogeza hadi ukutani, kisha akambania hapo kwa mikono yote miwili na kuuliza, wewe ni nani? Maira alijitahidi kujitoa lakini alishindwa na kubaki akisema, unaniumiza. Sani alikumbuka siku ya kifo cha baba yake na alikumbuka sauti moja tu ya mwanamke ambaye alisema, mami. Alijikuta alianza kumnyonga Maira. Bosi, unaniumiza Sani. Aliita Maira kwa sauti taratibu na kauli ile ilijirudia akilini mwa Sani na alikumbuka sauti ya tabasamu. Sani alimtizama na kuondoka zake, na saa hiyo aliingia Patricia ambaye alihisi ya kuwa Sani amefanya kuwaondoa wafanyakazi wote ofisini kwa sababu ya kutaka kuzungumza na Maira. Uko salama? Aliuliza Patricia. Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio, kisha Patricia akaondoka na kumfuata Sani nyuma. Kwa nini ameweza kuninyonga? Na hiyo sio hali ya kawaida kabisa kwa upande wake. Hapo hapo ilisikika sauti ya Thabit. Kuna tatizo gani? Mbona usopo katika hali? Aliuliza na kumfuata, kisha kaona alama za mikono katika shingo yake. Kuna nini? Mbona upo na alama za mikono katika shingo yako? Maira alimfuata Thabit na kumkumbatia huku akiwa anajiuliza ni nini kimemkuta Sani, mbona alishikwa na hasira ghafla? Upande mwingine alionekana yule bibi mganga akiwa anaweseka usiku na alipiga makelele na kusema, hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Aliendelea tu kupiga kelele hizo na wala hakuwa akinyamaza. Kuna nini? Mbona asubuhi asubuhi? Aliuliza Grayson. James yupo katika matatizo. Nimemwona James kwenye ndoto zangu, kuna mwanamke mbaya yuko nyuma yake na amemchoma visu zaidi ya mara 20 na mwili mzima umekuwa na matobo matobo ya visu. Bibi bwana, wewe na hizo ndoto zako. Yaani mimi nimechukua ubingwa alafu unasema mwanamke aweze kuniua mimi? Alisema James na kuanza kucheka. James, nazungumza ukweli. Niliwaambia ukweli nilipowaambia kwamba kuna watu wa kuwadhibiti nyewe wameshakamilika. Na ninawaambia ukweli ninaposema ya kuwa kuna mwanamke ambaye atateketeza maisha yako. Sawa sawa, nimekuelewa, alijibu James na kumkumbatia bibi yule mchawi. Kwa kuwa umekuja asubuhi asubuhi, unaonekana kama utakunywa chai. Aliita James na Sara alitokea nje ya jiko. Chai tayari? Chai tayari, alijibu Sara na kumwambia bibi. Chai tayari, alijibu Sara na kumwambia bibi. Karibu ndani. Upande mwingine, nafikiri ni vyema kwa kama tutaondoka hapa kwa sababu humtaki tena Sani. Mama, Sani kuna jambo linamsumbua. Nafikiri ni vyema kama nitabaki na kujua ni kipi kinachomsumbua kwa sababu kuliko kukimbia, alijibu Maira. Sifikiri kama ni vizuri. Maira, ona hii ni mara ya ngapi Sani amekuwekea alama katika mwili wako. Na kama ni swala la kulipiza kisasi, tayari tunao ushahidi wa muuzaji madawa ya kulevya. Hivyo ni vyema kama tutampa dola na watafikishwa katika kituo cha polisi. Mimi sina imani tena na huyo Sani, alizungumza Madam M, na Maira alimsogelea mama yake. Mama, Nitizame. Nitizame. Sani hayuko hivyo eti. Mimi nahisi matatizo ambayo yanamkabili na ndio maana anashindwa kujicontrol. Hivyo nataka kumsaidia kama alivyoweza kunisaidia mimi mwanzoni. Hapana, kama utashindwa nita-upload hiyo video mtandaoni na Grayson pamoja na James wote watakuwa mbaroni. Na tutaweza kuondoka kwa sababu Sani tayari ana mke na mtoto mmoja. Lakini mama yangu, tafadhali, japo kwa mwezi mmoja tu nipe, kisha tutaondoka. Hapana, basi wiki 3. Hapana, alijibu Madam M. Basi wiki 2 tu. Basi naomba mama tafadhali. Wiki 2 tu, alijibu Madam M. Sawa mama, asante. Ila kama huyo Taira atakugusa tena kuwekea alama, sitamuacha wakati huu na hapa. Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio na kuendelea kumkumbatia mama yake. Wewe uko salama? Aliuliza Patricia baada ya kumuona Sani asubuhi akitengeneza tai yake. Eh, alijibu Sani na kuendelea kujitengeneza vizuri tai yake. Patricia alimfuata na kumsaidia. Jana ulimuumiza sana yule binti wa watu, alizungumza Patricia akisubiri jibu kutoka kwa Sani. Sani alimtoa mikono yake kisha akamjibu, nashukuru kwa taarifa. Alijisogeza katika meza yake ndogo kisha akajipulizia perfume na kuchukua simu yake na kuondoka eneo lile. Maira aliingia ofisini na palikuwa kimya sana. Mbona hamna watu leo? Alijiuliza, lakini ghafla kumbukumbu ya kuwa watu jana walichukua ofu isipokuwa yeye ilijirudia. Mimi ni mjinga kweli, alisema Maira na kutabasamu, na hapo hapo alisikia sauti ikimuuliza, kwa nini wewe mjinga? Aligeuka na alikutana na sura ya Thabiti. Mambo rafiki. Poa, mzima wewe? Mzima, alijibu Thabiti. Umpendaye? Bado sijamuuliza hali yake. Kwa nini? Kwa sababu niuliza swali la kuwa kama yeye ni mzima kabla mimi sijamuuliza yeye kama ameamka salama. Alicheka Maira na kumwambia, una vituko tangu siku ya kwanza nilivyoonana na wewe. Sio kwamba ulionana na Taira, maana ulisema mataira wako wengi katika ofisi hii. Maira alitabasamu na kusema, hapana, hiyo ilikuwa ni mara ya tatu kuonana. Mara ya tatu? Mbona sina kumbukumbu za kukutana na wewe tofauti na hapa? Labda kwa sababu sura imebadilika, alijibu Maira, na hapa alijishtukia. Sura imebadilika? Plastic surgery umefanya, si ndio? Aliuliza Thabiti, na Maira alitabasamu tu, na saa hiyo hiyo aliingia ndani Sani. Nilete chai. Ndio boss, alijibu Maira. Baadaye nitakupitia tukale chakula cha mchana. Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio na kuelekea mahali ambapo angepata chai na kumletea Sani. Sani alikuwa akitazama CCTV kamera yake siku ambayo Maira alitoka usiku sana, katika siku ile ambayo alikutana na misukosuko njiani. Alitazama shelfu ambayo alifichaga mkataba wa Maira na kutaka kujua nani alifungua pale na kutoa ule mkataba. Upande mwingine, tumepata nafasi moja katika ofisi ya Sani, hivyo kesho utaenda, aliongea mkuu wake na Dula, na Dula alifurahia sana jambo lile. Sasa nitajua kwa nini 0024 alitaka niende kule, alijisemea Dula ndani ya moyo wake. Maira alirudi ndani na alikuta Sani akiwa amesimama. Bosi, chai. Na kuuliza, wewe ni nani? Maira alimtazama tu na kushindwa kumuelewa. Na kuuliza, wewe ni nani? Aliuliza kwa hasira na kutupa kile kikombe cha chai chini. Unamaanisha nini bosi? Aliuliza Maira na kurudi nyuma. Ina maana wewe unachokizungumza hapa au unajifanya uelewi? Aliuliza Sani na kwenda kumshika Maira kisha akampeleka ukutani huku akimbana mikono yake. Na kuuliza tena, wewe ni nani Maira? Wewe ni nani? Ni ipi sura yako halisi? Hapo hapo aliingia Patricia aliyekuwa kijana mwenye tabasamu. Sani, mwachie binti wa watu, unamuumiza mkononi. Sani alimsukuma Patricia na kumbana vizuri Maira na kumuuliza, wewe ni nani? Unielewi si ndio? Hapo hapo Thabit alikuja kumtoa Sani ambaye baada tu ya kumwachia Maira, Maira alizimia kifuani mwa Thabit. Maira, Maira, aliita Thabit akigeuka na kumtazama Sani ambaye aliitupa ile PC aliyokuwa akikagua video tepu zilizokuwa zimerekodiwa. Tabasamu alibaki tu akimtazama Sani na Thabit kisha mama yake aliyekuwa yuko chini na kuanza kulia. Sitaki tena kuja kwa ofisi ya baba mdogo. Mimi nataka kwenda nyumbani. Mpeleke binti yangu nyumbani na hata mara moja usije kumleta katika ofisi ya mwenda wazimu, alisema Thabit.
Kisha akamuinua Maira na kuelekea naye ofisini kwake. Patricia aliinuka na kutaka kumfuata Sani. Toka nje ofisi yangu, alifoka Sani na tabasamu alizidi kulia kwa kupiga kelele zaidi. Hutakaa ubadilike wewe na utabaki mwenyewe maisha yako yote. Aliondoka na kumwacha ndani Sani. Sani alikumbuka tukio la Maira kuzimia na aliendelea kutupatupa mafaili yaliyokuwa mezani kwake. Maira alizinduka na alikuwa ofisini kwa Thabiti. Imekuwaje? Vipi, unajisikiaje sasa? Aliuliza Thabiti na Maira alikishika kichwa chake. Naendelea vizuri, asante. Napaswa kurudi ofisini sasa. Nini? Aliuliza Thabiti na kusimama kwenye kiti. Kwa yule mwenda wazimu, si amekuumiza hata lisaa moja halijapita? Unataka kurudi tena? Naamini hakufanya hivyo kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu, maana namfahamu Sani hana roho ya kumuumiza mtu. Unamfahamia wapi? Na hujamaliza hata wiki moja pale ofisini. Maira alitabasamu na kusema, namfahamu vizuri. Wewe elewa tu hilo. Mimi narudi ofisini. Hutaweza kubadilika. Wewe utabaki mwenyewe katika maisha yako yote. Sani alikuwa akichezea kitufe chake huku akiyakumbuka maneno ya Patricia. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia Maira aliyekuwa amebeba chai yake. Bosi, samahani kwa kutoka kazini kwa dakika chache. Ila chai mara ya kwanza uliimwaga, hivyo nimekuletea nyingine. Alipeleka chai na kuiweka mezani. Kisha akaanza kuokota makaratasi yaliyokuwa yamedondoka pale chini, aliyakusanya na kurudisha kwenye faili tena, alafu akaweka mezani, na baada ya hapo alifuata fagio na dustbin, kisha akakusanya chupa ya kile kikombe kilichopasuka na kuweka ndani ya dustbin. Alichukua dekio na kusafisha pale chini, na baada ya hapo alijisafisha mikono yake na tishu, kisha akaenda kuchukua ile chai aliyokuwa ameileta. Unapeleka wapi? Aliuliza Sani. Naona kama imeshapoa, hivyo naenda kubadilishia. Sani alimtazama na kuanza kumfuata Maira aliyekuwa amesimama tu, lakini mikono yake ilikuwa ikitetemeka hadi kufanya chai ile imwagike katika kisosi chake. Sani alifika na kumshika mikono yake. Kwa nini hutaki kuniambia ili hali unaogopa? Kwa sababu hata wewe hukuweza kuniambia pindi nilipokuwa katika matatizo. Alizungumza moyoni Maira, kisha akamwambia, kwa sababu mimi sijawahi kumsamehe mtu aliyeniumiza, hivyo narudi kama rafiki kwa ajili ya kuangamiza. Sani alicheka na kumwambia, sawa, nafikiri nikianza kuitumia hii chai itakuwa ni moja kati ya kisasi chako. Iishe yote. Sawa, alijibu Sani na kuichukua ile chai kisha akaanza kutabasamu na kuinywa. Maira alimtazama na kutabasamu. Maira alimtazama na kutabasamu. Thabiti alikuwa nje akiwa na dawa alizokuwa ameleta kwa ajili ya Maira na aliishia kucheka baada ya kuyasikia mazungumzo hayo. Upande mwingine, kwa nini niende katika ile kampuni? Aliuliza Patricia na kumuuliza Grayson. Kwa sababu huyo Sam yupo katika ile kampuni. Kwa vyote vile na kuhakikishia kuwa anajua wakati tulipokuwa tukimuua yule albino. Na wewe ulikuwepo. Hivyo na uhakika lazima anamuonyesha Sani. Sasa ni vyema kama utaokoa penzi lako au liteketee mazima, alijibu Grayson na kutabasamu. Upande mwingine, Maira aliita Thabit na alinyamaza baada ya kuweza kuona tukio moja mbele yake. Maira alikuwa amekaa juu ya meza na Sani alikuwa akimpapasa huku akiendelea na yao. Ghafla alishikwa na alikuwa ni Maira. Alirudisha macho yake pale mbele na hakuwa na mtu yoyote. Hayo yalikuwa ni mawazo yake tu. Nini? Mbona unatazama sana pale? Kuna nini? Yuko wapi Hasani? Bosi yuko ndani na wafanyakazi wake watatu wapi? Nini? Aliuliza Thabiti. Njoo hapa, alisema Maira na kumvuta Thabiti. Yupo yule James, yupo Dula yule askari na yule mwanamke alomzalisha. Mwanamke gani Hasani kamzalisha? Si wakale katoto kakike tabasamu na wewe? Lakini yule mtoto ni alitaka kusema ni wake, lakini akaona kwamba atamkosa Maira. Ah, yule mwanamke anaitwa Patricia, alijibu Thabit. Ndio huyo yupo huko ndani, alijibu Maira, na hapo hapo simu yake iliingiza video. Samahani, alisema Maira, kisha akaondoka eneo lile. Aliingia ndani ya washroom na katika chumba hicho hakuwa na kamera yoyote. Alifungua video na ilikuwa video ya Patricia akiwa na Grayson. Huyu Patricia anafanya nini na Grayson? Alijiuliza, na hapo hapo aliamua kupiga simu. Hello, hii video mbona sijaielewa? Upande wa Sani. Sawa, karibuni toka pamoja.
Alijibu Sani na kumtazama James ambaye alikuwa akitabasamu tu. Nafikiri kwa kuwa kakangu ana hisa kubwa katika hii kampuni, basi napaswa kuwa ndani na wewe katika chumba hiki kimoja. Ni kweli ana hisa kubwa au nyingi katika hii kampuni, lakini zangu ni kubwa zaidi. Na kama utaona huna uwezo wa kukaa pale nitakapokupeleka, ni vyema umwambie kaka yako akujengee chumba kingine. Maana wewe kila kitu ni kaka yako, kaka yako tofauti na wanaume wengine. James alisimama na kumtizama Sani. Nini? Kuna tatizo kwani? Aliuliza Sani na kusimama. Sina uhakika kama kuna tatizo, ila ni vyema kama mtambua kuwa tayari serikali ipo katika hii ofisi. Alizungumza Dula na kusimama na yeye akiwa anawatizama. Nafikiri inatosha sasa, na ni vyema kama wote mtaacha hicho mnachotaka kukifanya, alijibu Patricia na aliingia Maira. Bosi, aliita Maira na kuwatizama. Sijui ndo nimeingia muda mbaya, nitarudi tena baadaye. Hapana, ingia ndani, maana hao wote wanatoka na kuingia katika ofisi zao. Lakini mi alitaka kusema neno Patricia na Sani alidakia. Maira ni sekretari wangu mimi. Yeye na mimi tutashare ofisi moja, ila wewe na bosi wako James mtakaa ofisi moja. Wewe ni serikali, naamini serikali ipo kila mahali. Kwa hiyo utakaa katika kila ofisi utakapohitaji wewe kukaa, alijibu Sani na kumtazama James. Maira, kaonyesha ile ofisi ambayo nilikwambia kwamba ifuate funguo yake. Bosi, lakini kule mimi ndo nimesema. Ndio bosi, alijibu Maira. Bwana Dula, hata wewe pia una ofisi yako. Hivyo takupeleka mimi. Ila usisahau ya kuwa nimekupa uhuru wa kuingia katika ofisi yoyote ile. Njia hii huku, alizungumza Maira na kuanza kuelekeza njia ya James na Patricia. Mambo, alianza kujikoza James kwa Maira ambaye aliitikia salamu yake. Ofisi yenu ni hii. Maira alifungua mlango na ilikuwa ni kama store, ilijaa makaratasi na vumbi la kutosha. We, hii ni ofisi? Hapana. Kwa nini haiko safi? Hii ni ofisi au waite wafanyakazi wa usafi? Alifoka James. Muite kaka yako aje waite wafanya usafi na usimfokee sekretari wangu. Maira, nifuate. Sawa, unataka tena kuanzisha vita? Mimi nitakuonyesha sasa, alisema James na kuitazama kile chumba kisha akapiga simu. Sani alikuwa ndani ya ofisi na Maira aliyekuwa akimalizia kupanga panga vitu vyake. Lakini mimi naona haikuwa tena haja imekuja huko ndani ya ofisi. Unajua nyewe wanawake ni wa ajabu sana. Kivipi? Aliuliza Maira. Sani alisimama kisha akaelekeza hatua zake alipokuwa Maira. Alimfikia na Maira alianza kurudi nyuma na Sani aliweka mkono wake na kumzuia Maira. Ukiwa hapo mbali na mtu unatamani kumuona kila saa, ila akishakuwa karibu na wewe unaanza kumkwepa. Sijakuelewa, alijibu Maira kwa kigugumizi. Hiki kioo huwaga unaweka kwenye kompyuta pembeni na unakielekeza mara ninapokuwa nimekaa. Sasa leo nimekusogeza karibu ukae na mimi, lakini hautaki tena. Lakini sikuwa nikikuelekezea wewe na samahani, nataka kwenda kumalizia tu vitu vyangu vingine. Maira alimpita chini ya mkono wa Sani na kukimbia, na Sani alitabasamu kisha akaweka sura yake ya serious. Sani, hili jina uliniita wewe, utaniambia umelifahamia wapi hili jina na uliwezaje kufungua ruki yangu na kutoa mkataba? Hivi vyote nitavijua tu, na huenda ikawa wewe ndo mam uliyeniuia baba yangu. Sani alikula kiapo hicho kisha akatizama juu ambako aliweka kamera ya siri katika shelfu ambayo mbele yake ndipo kiti cha Maira kilikuwa kikipatikana. Upande wa Grayson alikuwa ndani ya ofisi yake huku akiwa mwingi wa mawazo sana. Alikuwa ameshachambua picha za maadui zake wote wa nyuma, lakini hakupata mtu mwenye jina hilo la Sam. Sam. Mbona sina adui mwenye jina kama hili? Au atakuwa amebadilisha jina lake? Sasa nitakamata maadui zangu wote wenye majina yanayoanza na jina S. Alichukua simu yake na kuweza kumpigia simu James. Nimepata njia ya kufanya kwa ajili ya kumtambua huyo mshenzi aliyeniingiza sala milioni 300. Upande mwingine Patricia alikuwa ndani ya ofisi yake na Maira alipita na kuwatizama huku akijifanya kuwa anaelekea washroom. Alikumbuka ile video ambayo alitumiwa. Sasa kama una ukaribu wa namna ile, inakuwaje hapo ofisini hata uweze kuzungumza? Wakati anazungumza hayo na kuelekea washroom, naye Sani alipita hapo na kuwatizama. Nitakufuatilia na lazima nitambue ni nani, alisema Sani, na yeye akajifanya kuelekea washroom.
Hii video inamuonyesha kuwa Patricia yuko pamoja na Grayson na James. Sasa hayo mazoea yao yameanza lini? Na ni kipi alikuwa anakizungumza? Maana maongezi haya siyasikii. Alijiuliza Madam M aliyekuwa katika chumba chao cha siri. Alimtazama Sani na kusema, warau kama ungelitambua kwamba Maira ni tabasamu, basi naamini usingemruhusu afanye jambo hilo analotaka kulifanya juu ya James kwa sasa. Upande mwingine, walionekana watu watatu wakiwa chini ya himaya ya Grayson, na wakati huo James alikuwa amesimama pembeni na kuwatizama. Hapo hapo aliingia Grayson na kumpongeza mdogo wake kwa kumpigapiga mgongoni na kutabasamu kwa kile alichokifanya, kwani wale watu walikuwa wamevimbiana kwa damu katika kila mahala ya mwili wao. Umempata huyo Sam? Aliuliza Grayson. Tumejitahidi kweli kuwauliza, lakini haonekani kama anajua chochote kile, alijibu Junior, msaidizi wa James, kisha akanyamaza baada ya kuiona sura ya Grayson. James aliwatizama kisha akatoa bastola yake na kuwaua wote watatu. Kwa nini umefanya hivyo? Aliuliza Grayson. Maana wote wamekataa kwamba hawamjui Sam. Kwa ni bora tukawaua wote alafu tuone kama kitatokea kitu kingine. Grayson alimtazama James na kusema, kwani unatumia akili nyingi sana, na ndio maana nafurahia kuwa wewe umekuwa mdogo wangu. Na namna hiyo tutaweza kabisa kutengeneza fedha nyingi sana na kuangamiza maadui zetu wote kwa pamoja. Junior aliita Grayson akamwonyesha ile miili ya marehemu. Ndio, alijisogeza na kuanza kuzikusanya maiti zile. Maira, nimetazama hii video lakini kwa kuwa haina sauti hatuwezi kutambua kuwa alikuwa anazungumza nini. Ila nataka kuuliza Patricia, unasema ni mwanamke ambaye Sani alimtuma ya kuwa aje kuchukua pale ulipo? Je, una uhakika? Aliuliza Madam M. Sina uhakika, lakini yeye ndo aliniambia hivyo, alijibu Maira. Sina imani naye kwa kuwa anaonekana na ukaribu na Grayson pamoja na James ambao ni maadui wa Sani. Je, Sani alitambua hilo? Maira alimtazama mama yake na kusema, labda Sani ndo kamtuma. Nitalifuatilia hilo, alijibu Madam M. Umechoka sana, jiandae kwa ajili ya kesho. Sawa mama. Maira alimbusu mama yake kisha akaenda zake kuelekea katika chumba chake. Baada ya kufika tu katika chumba chake, simu yake iliita. Halo? Halo, upo nyumbani sasa? Ndiyo, Sani? Aliuliza Maira. Yes, ni mimi. Uko bize? Hapana, ndo nataka kulala sasa. Unaweza ukanipa dakika 20? Za panda kitandani kwanza. Maira alipanda kama alivyoelekezwa. Nataka tuzungumze kama hutojali. Maira alitabasamu kisha akavuta mdoli wake na kukumbatia, kisha wakaanza kuzungumza. Upande wa Grayson. Nini? Milioni 10 tena? Huyo mbwa ni nani ananitia hasara mimi kubwa kiasi hicho? Alifoka Grayson. Swali ni je, Sani anataka kuzungumza nini na Maira baada ya kumpigia simu usiku ule na akiwa ameomba dakika 20? Lakini je, nini kinachoenda kumkuta tena Grayson mara baada ya kuonekana kwamba anataka kupigwa tena milioni 10? Na nani anayemtenda hivyo? Basi ungana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi ambayo itakuwa ni sehemu ijayo kuweza kujua nini kilitokea. Mimi ni Director Wen, mtunzi ni Salma Ramadhan na imeandaliwa na kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo.